Bwana, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, niite Pablo Mlatini kuokoa nguvu na muda, niite Pablo, tukometisha kinoma noma. Nikanikwambie mtazamaji, ni exclusive interview. Niko na jamaa anayefahamika kwa jina la Amazing. Tuko naye hapa kupiga naye more story kupitia exclusive interview. Usisahau kuwa chongo mzima unasimamiwa na Uber pamoja na Discount Center. Unataka kujua kwa nini amejiita Amazing wakati kibongobongo kuna majina kibao hivi na kwa nini ameamua kujiita hivyo? Basi hayo na mengine kibao utayajua kupitia hapa hapo. Usisahau kuwa sasa hivi anafanya poa kinoma noma kwenye mitandao na kwenye radio na kwenye TV mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania kwa ngoma yake inayofahamika kwa jina la I Miss You. Mengine na mengi tutazidi kuyafahamu, twenzetu pamoja mtazamaji wangu. Bwana, mambo vipi mzee?
Fresh niambie kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa nini Amazing na wakati kulikuwa na bendi kitambo fulani inaitwa The Amazing? Huoni kama majina yatakuwa yameingiliana hivi mzee?
Kufanana majina sio issue. Amazing ni jina ambalo nilipewa na producer wangu baada ya kuona kila nikiingia studio nadondosha vitu amazing, sauti yangu yenyewe ya kuimbia ni amazing. Kwa hiyo na mimi alivyoniambia kwamba bwana tukuite Amazing, nikaona sio mbaya kwa sababu hata maana neno amazing sio mbaya, basi nikalibariki ndo mpaka leo naitwa Amazing sasa.
Amazing ni mtu ambaye umekuwa unajiamini sana mzee. Ikitokea nafasi labda kufanya collab na msanii yoyote ndani au nje ya Tanzania, nani unampendekeza kwa sasa hivi, au wa kike au wa kiume?
Kwa msanii wa kike namkubali sana Nandy. Natamani sana siku moja nifanye kazi na Nandy. Na msanii wa kiume Diamond Platnumz. Namkubali sana jamaa, ana vitu fulani,
Amazing kama jina lake.
ana vitu fulani amazing kiasi kwamba mimi ananipa raha yani nikisikiliza nyimbo zake.
I Miss You ni ngoma ambayo inafanya poa kama ulivyosema. Video yake mzee, umefanya video kali kinoma noma na location design kama watu ambao wakikuona maswali hivi. Mtu umegee mzee, ilikuwa kipande gani ile?
Kipande fulani cha nje na Dar. Ile video imefanyika Njombe huko maeneo fulani hivi, tutafuta maeneo mazuri tukafanya. Kwamba Tanzania kuna maeneo mengi sana mazuri ya kufanyia videos. Ila kinachowafanya watu wakafanye video nje ni kukuta usumbufu mwingi, lakini Tanzania mwanangu tunaweza tukashoot kila siku maeneo mapya na yasiishi.
Gharama yako ya mwisho kabisa kufanya video, yani kwa sema mimi ikizidi hapa sifanye, shilingi ngapi mzee?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu inategemea na video inataka nini. Kama unataka video ya gharama kubwa lazima upambane na gharama.
Lakini kuna gharama ambazo ikizidi unasema hii hapana mzee, tuangalie jinsi gani ya kufanya, siwezi kufanya hii gharama kubwa sana.
Kwa sababu naenda, yani bado mimi ni msanii ambao nasogea. Ninaweza leo nikaeka limit kwamba labda ikizidi milioni 10, labda 5, 7 sifanye. Lakini kumbe siku moja nikahitaji kwenda kufanya video nje. Sasa nje milioni 10, 15, 20 mbona kinakuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo yani nadhani inategemea na wakati na video yenyewe.
Story ambazo nilisikia mwanzoni kabisa kwamba makazi yako yako Njombe mzee, na unakopiga mishemishe zako za kimaisha Njombe. Ugumu wa gemu ya mkoani na gemu ya Dar es Salaam, watu wengi wamekuwa wakimove Bongo kuja kutafuta harakati za kutoboa. Kwa nini Bongo na sio watu kubaki huko huko na kufanya mishemishe zao?
Unajua kikubwa ni kwamba vitu vingi viko Bongo. Unajua kwa mfano online TV nyingi ziko Bongo, interviews nyingi zinapatikana Bongo, wapenzi wa mziki wengi wako Bongo, na hata media karibia zote ziko Bongo. Kwa kule inakuwa ni shida kwa sababu ya network. Mtu kutengeneza network kutoka mkoani mpaka huko inakuwa ni shida. Nadhani tatizo liko hapo tu kwamba network inakuwa ndogo mtu akikaa mkoani tofauti na mtu ambaye anakaa Dar es Salaam.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, maana yake inatakiwa mkoani sasa media zisogee huko.
Yeah, of course itakuwa nzuri sana kwamba media ikisogea. Kwa sababu hata radio zilizopo kule hazisikiki mbali. Unakuta zinasikika tu sehemu ndogo. Kwa hiyo hata msanii nyimbo yake ikipigwa kwenye media za kule, kutoboa na kujulikana bado inahitaji kazi ifanyike.
Hili swala la kusema kwamba wasanii wengi wanaokuja Bongo lakini kuna wengine wanakuja wana struggle hawatoboi, unahisi wanakosea wapi wanapofika kwenye ardhi ya Bongo? Wengine tunashtukia mtu akitoboa anaingia kwenye wimbi la madawa, ulevi, nini, watu wanajisahau, au ndo akili tu zetu kibongo bongo mzee, kama mimi nitusue ile maisha.
Nadhani kuna kujisahau, yani tunalewa sifa. Unakuta mtu ametoa ngoma moja tu kasikika, katoka, basi analewa sifa, anasahau kwamba game linapanda kushuka. Nadhani Alikiba ameweza kuvimaintain muda mrefu, kwamba amekaa kwenye game muda mrefu na kuweza kuimaintain ile status yake ya ustaa muda mrefu. Nadhani tukiiga mfano huo tutakuwa wasanii wazuri zaidi.
Na hii kumekuwa na malalamiko mengi, wasanii na mameneja wanasaini mikataba, mwisho wa siku, na tumemshuhudia Rich Mavoko, tumeshuhudia nyuma TMK wanaume imevunjika na baadhi ya makundi yamepotea. Wewe sasa kwa nafasi yako, ikitokea siku ukipata management au unahisi tunakosea wapi wabongo tunashindwa mameneja na wasanii kumechi?
Unajua kuwa na manager afu baadaye mkashindana ni kitu cha kawaida. Mimi nasema ni kitu cha kawaida kwa sababu huwezi kutoka sehemu bila sababu za msingi. Nadhani zipo sababu ambazo zinamfanya mtu a move atoke from stage moja kwenda sehemu nyingine, na pia ziko sababu ambazo zinafanya hata kundi livunjike. Kwa hiyo hizo sababu nyingi ni za wanakundi wenyewe au ni mtu na meneja wake mwenyewe.
Masuperstar wa kike kibongobongo sasa hivi kuna Gigi Money, kuna UMBER LULU, wote wanafanya mziki. Wewe shabiki yako nani kati ya watu wawili hawa mzee?
Kati ya
Kati ya Gigi Money na UMBER LULU, wewe shabiki yako nani?
UMBER LULU yuko vizuri. Yeah.
Sio kwa sababu mtu wa nyumbani mzee ndio maana umemsupport.
Hapana, UMBER LULU bwana, mimi napenda anavyoimba kiukweli, napenda swaga zake, napenda anavyofanya vitu vyake. Kwa hiyo UMBER LULU yuko poa zaidi.
Na ikitokea nafasi ya korabo uko tayari?
Na UMBER LULU silembi yani, faster tunafanya naye.
Bwana Watanzania, mara kwanza kati tunaianza ile gurudumu ulisema kwamba una sauti moja ya hatari. Sasa hii time ni yako, watu wanataka kukusikia mzee.
Amini ninakutunzia. Hey, hey, hey. I love you so, I miss you. Nimechoka kulala mwenyewe. I miss you. Mimi nataka kulala na wewe. Kipata maradhi, lajua chanzo ni wewe. Kila kitu nimekukabidhi, kunilinda ushinde mwenyewe. Hey, I miss you. Nimechoka kulala mwenyewe. I miss you. Nataka kulala na wewe. Amazing.
Nadhani umemsikia mwenyewe mtu mzima Amazing. Hiyo hapo ndo ngoma inayofahamika kwa jina la I Miss You. Ameongea na Watanzania kwamba chochote kikubwa kwake ni support tu. Nenda YouTube kwenye channel yake ya kibabe inafahamika kwa jina la Amazing TZ. Ukisubscribe pale unakuwa una cheki ngoma zake. Ana ngoma kama tatu hivi ameziachia. Usisahau kuwa mchongo mzima ulikuwa ni exclusive interview, na leo hii tulikuwa na mtu mzima Amazing Pablo Mlatini ndio nimeusimamia mchongo kati mwanzo na mwisho. Usisahau kuwa Uber ndio ameusimamia vile vile. Nenda Play Store, download app ya Uber mtazamaji, pale jisajili na uanze kutumia usafiri wa haraka na salama. Discount Center sasa hivi wanakuambia ni hivi, ni mwendo wa ofa tu. Kila siku wao wanazalisha ofa kama watu wanavyozalisha mate kinywani. Watakuwa kufanya drop kwenye maduka ya Discount Center mtazamaji, pale fanya shopping, utakuwa kati ya watu ambao wanahusika kupata off. Usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube tunasomeka kama Timamu TV. Subscribe kwenye channel yetu ya kibabe sana tunasomeka kama Timamu TV. Tutakuwa umetisha kinoma noma. Mimi ni mtu mzima Amazing, tunasema chao until next time.